Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, mambo yamekuwa moto kwelikweli huko Instagram, ni kwamba kumechafuka kupitiliza. Bwana, hii ni kufuatia matukio na mapicha picha ambayo yamekuwa yakisambaa huko Instagram, mambo yamekuwa moto haswa. Nataka kuzungumzia issue ambayo inaendelea kwa sasa au new couple in town. Nataka nizungumzie couple mpya kabisa hapa Bongo, ambayo hii ni couple kati ya RAYVANNY V Vanny Boy ambaye tunamuita kwa jina jingine mwenyewe anajiita Chui, na pamoja na binti wa Kajala, Masanja ambaye anafahamika kwa jina la Paula. So ni kwamba siku ya leo ni siku ya tarehe 15 Julai ambayo ni siku ambayo ni birthday ya PAULA KAJALA. So ye mwenyewe kwa mujibu wa mama yake bwana ameandika pale kwamba amemtag pale mwanae, kapiga picha then kamtag, kaandika pale July Queens na vitu vingine kama hivyo. Lakini sasa upande wa RAYVANNY ndiye amekuja kuibua mapya, na tunafahamu kabisa kwamba kulikuwa kuna hizi tetesi kwamba wawili hawa ni wapenzi kwa muda mrefu sana, lakini RAYVANNY alikuwa hajaamua kuweka mambo wazi. Sasa RAYVANNY ameamua aweke mambo wazi, the same applies kwa Paula, pia ameamua afanye hivyo. Sasa kutokana na mambo haya kuwekwa wazi na vitu vingine kama hivyo, mama mtu naye pia amekuja na maneno kidogo kuweka skuli address swala hili la kudate kwa mwanae pamoja na RAYVANNY na vitu vingine kama hivyo, ukizingatia kwamba kuna historia ambayo kidogo mambo yalikuwa chembele miezi kadhaa iliyopita kati ya RAYVANNY, Paula, pia vile vile bila kumsahau Harmonize naye pia alihusishwa humo ndani kutokana na zile skendo ambazo Harmonize alikuwa akimpambania sana Paula kwamba ni mwanafunzi hatakiwi kuwa na mahusiano na mtu kama RAYVANNY na vitu vingine kama hivyo, kwa baada ya RAYVANNY kuvujisha video akiwa na Paula katika mikao fulani fulani hivi. Lakini baadaye sasa ikaonyeshwa tena, kukavujishwa tena mavideo na mapicha na ma conversation na RAYVANNY kwamba Paula alikuwa na mahusiano au Harmonize alikuwa akimtaka Paula. At the same time Harmonize alikuwa katika mahusiano na mama mtu, namzungumzia Kajala. So mambo yakawa ni ya moto kweli kweli, mambo yakawa chembo ile kupitiliza, internet ilikuwa exploded. So baada ya hayo yote sasa, ikiwa kama birthday au ikiwa kama siku ya kuzaliwa ya Paula, RAYVANNY ameamua aweke mambo wazi baada ya kuposti picha akiwa na Paula katika mikao fulani fulani hivi ya kimahaba kweli kweli katika sehemu tofauti tofauti, ambapo RAYVANNY ameweka caption ambayo inasomeka kwamba even these flowers are jealous of your beauty, yani hata maua yenyewe yanaonea gere uzuri wako. Kisha akaandika pale Bonnie, alafu akamtag pale the real PAULA KAJALA. So RAYVANNY ame-express feelings zake kwa Paula na kuziweka public kabisa, kwamba kuonyesha kwamba wawili hawa bwana sasa hivi it's official, kuna mahusiano ambayo yanaendelea kati yao. Sasa huko Instagram ni kwamba picha zilizosambaa bwana ni za RAYVANNY na Paula tu kila sehemu, na watu pia wakiwa kama vile wanampa pole FAYMA, kama vile wanamuona kama vile FAYMA atakuwa katika wakati mbaya. Lakini Paula sasa huku naye pia kuna kitu ambacho ameposti kama vile amepata ambassador, amekuwa kama ambassador wa Rasta fulani hivi. Ameandika naye pia pale kwamba current state, yani sasa hivi yuko katika state ambayo inaitwa kwamba on a mission. Ameandika hivyo kwamba sasa hivi Paula yuko katika mission. Sasa hii caption watu hawajaelewa jinsi ya kuitafsiri, baadhi ya watu wameanza kujiuliza. Kama hapa ni Swalo Esther amesema kwamba bwana ana ushawishi ndo anatuacha hivi na comment zetu za kimaskini. Kuna mtu mwingine Tanasha Nation akaja hapa akasema kwamba bwana kampokonya maskini ubalozi wa hizo nywele ulikuwa kwa FAYMA Mobeto na Zuchu. Da bwana, yani comment hapa naona ime make sense kweli kweli. Kwa hiyo ni kwamba amepokonya ubalozi kwa FAYMA. Nitakuelezea pia na on the next update nitakuelezea kuhusiana na hii situation nzima ya haya mambo ya ubalozi na vitu vingine kama hivyo. Ni issue nzito kidogo. Sasa ukiachana hayo yote ni kwamba kuna issue nyingine huku Kajala mwenyewe amekuja pia ameelezea kuhusiana na haya mahusiano kati ya RAYVANNY pamoja na Paula mwanae. So Kajala akaja akaandika hivi. Watu wamekuja ni wamekumbusha Ile issue ya zamani, sorry, yani ni ile issue ya zamani. Lakini Kajala mwenyewe alisema kwamba katika swala zima la mapenzi, ukiwa kama mzazi huwezi kuingilia kati. Binti yako kama amempenda mtu, hauna jinsi, inabidi tu utulie kwa sababu ndo hivyo tena imeshatokea. Ameshawahi kusema hivyo, hata kama ukikuletea anaweza binti anaweza kukuletea hata mvuta mzunde akasema yuko katika mapenzi naye. So hicho ni moja kati ya vitu ambavyo Kajala alishawahi kufunguka wakati anafanya interview na waandishi wa habari. Lakini ukiachana hayo yote, Gigy Money na yeye pia amekuja akaweka comment katika ile post ambayo aliyoandika Rayvanny. Lakini sasa kabla ya kufika huko kote, nataka nikuelezee kwamba Paula mwenyewe pia alirespond ile post ya Rayvanny, kwa sababu Rayvanny aliandika kwamba even these flowers are jealous of your beauty, happy birthday Bonnie, akamtag by the real PAULA KAJALA. Yani akiwa anamaanisha kwamba hata haya maua kama nilivyokuelezea hapo mwanzoni kwamba hata haya maua yanaonea gere uzuri wako, happy birthday kwako. Then the real PAULA KAJALA mwenyewe akaja akaandika kwamba thank you Saildi, alafu akaandika pale I love you. Kwa hiyo yeye mwenyewe ni kwamba Paula amekuja kuandika kwamba asante sana, alafu akaelezea kabisa kwamba anampenda. Kwa hiyo mambo yamekuwa wazi. Sasa Gigy Money, mmoja kati ya wasanii wakubwa tu hapa Bongo, amekuja akazungumza kidogo kitu katika comment. Akasema kwamba nyie, mimi naogopa sasa, mimi naogopa sasa hapa ukicomment kwa furaha ya mahusiano ni kutafuta matatizo na dada yangu, ila picha zenu ni nzuri, mtu na mtoto wa msanii mwenzie, ila alipangalo Mungu sisi hatuwezi pangua. Hayo yalikuwa ni maneno ya Gigy Money kuhusiana na ile posti ya nani, ya Paula, ya Rayvanny na Paula kuja kujibu. Alafu kuna mtu mwingine hapa, huyu ni msanii wa kutoka Kenya, naye pia akaja akaandika kwamba mlete basi shemeji, nina zawadi yake. Yani huyu hapa Bahati kutoka pande za Kenya kule, yeye pia ni msanii mkubwa tu kule Kenya, anasema kwamba ampeleke shemeji, yani Rayvanny ampeleke Paula kule, yeye ana zawadi yake. Sasa comment zote hizi zimekuja, watu wamekuja wakaelezea kidogo, baadhi ya kuna watu hapa wakakuja wakaweka maoni yao kuhusiana na hii situation nzima. Huyu hapa anaitwa Spoking Kitonga 139 anasema basi sawa, mwanaume sio mama yako, useme atabaki kuwa wako milele, ila huruma sana namuonea mama mtoto. Yani akiwa anamaanisha kwamba mama mtoto anamuonea huruma. Huyu hapa anaitwa Ceci Shirima amesema kwamba alivyo mama ndivyo na binti alivyo, maandiko yanasema. Lomi Speratus amesema kwamba bwana ha ha ha, kacheka sana hapo, akasema kwamba yani Fatuma kachekesha alivyokuwa anajiamini. Fatuma kachekesha alivyokuwa anajiamini kuwa Vani mtoto mdogo ndio alivyokuwa anajiamini kwa Rayvanny, sasa mtoto mdogo tu ndo kampokonya tonge. Yani hapa Fatuma anasema kwamba yani FAYMA ndiye alikuwa anajiamini. Of course kulikuwa kuna interview nyingi sana, hata sasa hivi pia zimeanza kusambaa upya baada ya mapenzi haya ya hawa wawili kuwa yamenoga. Kuna interview za FAYMA zimeanza kusambaa sana na watu wanasema kwamba FAYMA alikuwa akijiamini sana kwamba Rayvanny ni wa kwake na vitu vingine kama hivyo. Sasa mtoto mdogo tu Paula ndio amempokonya tonge. Sasa hiyo ni comment ya moja kati ya mashabiki ambao wamekuja kuiweka hapa. Je, wewe pia una maoni gani? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.